Mwangaza FM.
Uhali gani mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa redio Mwangaza FM, karibu katika kipindi maalum cha matibabu na tiba ya mifupa ambayo hutolewa na GN Ebenezer Clinic. Leo tunaye hapa Daktari Gwahula ambaye ni mtaalamu anayetoa matibabu ya mifupa. Inawezekana una changamoto ya mifupa kuvunjika ama mifupa kuuma, basi leo jibu lako limepatikana. Tunaye hapa atakujuza matibabu haya yanafanyika kwa namna gani, wanapatikana wapi. Nikukaribishe katika kipindi hiki maalum kwa siku njema ya leo. Mimi ni Rose James Kipeleka, hii ni Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Karibu tuungane sote katika kipindi hiki maalum. Daktari Gwahula, kwa kwanza natamani tuelezee, tunapozungumzia matibabu ya mifupa, pengine tunamaanisha matibabu ya aina gani hasa? Kama mwana utangulizi, matibabu haya yanafanyika kwa wale waliovunjika na wale ambao hawajavunjika lakini wanapata shida ya mifupa, ikoje hii? Karibu.
Ni kweli ni tiba ambayo ninaifanya katika vituo vyangu. Kwanza kuna kituo ambacho kiko Dar es Salaam na kingine kiko Arusha na kingine kiko Dodoma, stendi kuu ya Nane Nane. Na tunafanya matibabu ya watu wenye shida ya mifupa, wale waliovunjika na ambao hawajavunjika. Wale waliovunjika ni watu ambao wamepata ajali kwa namna moja au nyingine, wakavunjika mifupa. Na baada ya kuvunjika mifupa wanatafuta mahali pa kuweza kupata matibabu, na wanapokuja katika kituo changu cha GN Ebenezer Clinic wanapata matibabu ambayo ni sahihi. Uvunjikaji wowote ambao unaotokea kwa mtu aliyevunjika anapata matibabu, na tunatibu kwa dawa za asili, na tunapendekeza sana kwa yule mtu ambaye amevunjika aje mapema kabla ya kukaa kwa muda mrefu. Maana tunapata tabu sana kwa mtu ambaye amekuja amekaa miezi miwili, mitatu, minne, mitano kuendelea kuja kupata huduma kwetu, inatuia ngumu. Anapaswa mtu kuja kwenye kituo chetu kwanza akiwa na vipimo vya x-ray vya kuonyesha tukio jinsi ambavyo lilivyo. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kavunjika vipande vya mifupa vikaingia kwenye nyama au vikaenda sehemu yoyote ile katika mwili wake. Kwa hiyo anapokuja pale tunapopata kile kipimo cha x-ray kinatusaidia kuona kwamba haya mifupa hii tuiweke namna gani ili mfupa uweze kunoka. Kwa mfano mtu unaweza ukaja bila kipimo, inatoa ngumu pia. Kwa hiyo tunapendekeza sana kwa mtu ambaye amepata changamoto ya kuvunjika aje mapema kabla hajachukua muda mrefu, maana kuna watu wengine wanakuja ameshapinda miguu kwamba mimi nimekaa miezi 6 nimepata huduma lakini sijafanikiwa, lakini mguu umepinda, kwa naomba msaada uweze kuonyesha. Sasa mimi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo napenda sana mtu anapokuja katika kituo chetu cha GN Ebenezer Clinic aje mapema ili kusudi tuweze kuiweka mifupa vizuri, ili na kama ni mguu unyoke aweze kutembea vizuri. Unapochelewa inatoa ngumu pia.
Sawa. Tumezoea tukienda pengine hospitali kuna kuwa na gharama ya kumwona daktari, ndipo tuende kwenda kumwona daktari kujieleza shida yetu. Pengine kwa GN Ebenezer Clinic ikoje na gharama yake hasa kwa kuanzia, kama kuna hiyo gharama ya kwanza ikoje?
Yeah. Gharama ni kidogo sana. Maana kumuona daktari shilingi 10,000. Baada ya kumuona daktari anachunguza tatizo lako linatibiwa liko katika ukubwa wa namna gani. Kwa sababu sisi tunachaji kutokana, yani tunatoa bei ya matibabu kutokana na tukio ambalo tumeliona jinsi alivyovunjika. Kwa hiyo kuna mivunjiko aina nyingi ambayo inaweza ikasababisha bei ikawa ndogo au ikawa kubwa hivyo. Kwa hiyo hatuna bei maalum kwamba unapovunjika yani kiasi cha pesa ni kiasi fulani. Hapana, inategemea na jinsi ya tatizo la mtu aliyepata shida ya kuvunjika iko katika hali gani.
Tumezungumzia kwa yule ambaye amevunjika, namna ambavyo mnaangalia. Kwa mtu ambaye hajavunjika na tumesema pengine ana changamoto hii ya mifupa kuuma, yeye matibabu yake yakoje, na hasa huyo mnatambuaje changamoto yake alionayo na ukubwa wa tatizo lake?
Ya, ni kweli ni kuna watu ambao wanapata matatizo ya maumivu ya mifupa. Kuna watu nakuta wanakuja wana mgongo unauma, pingili za mgongo zina changamoto, labda pengine zimesagika au zimekosa ute. Wakati mwingine unaambiwa kwamba pingili zimepinda, zimehama. Wakati mwingine madaktari wanasema kwamba zimeharibika. Na kuna wengine wanakuja wanazungumza kwamba magoti yanauma, yamekosa ute, yakitembea magoti yanachoma, nyonga zinauma, kiuno kinauma. Hayo matibabu tunayafanya kutokana na jinsi ambavyo tumeona vipimo vinasemaje. Wakati mwingine mtu tu anakuja anasema mimi naomba unisaidie. Kuna namna ambavyo tunampima tuone kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya tukamsaidia. Kwa hiyo vinavyo ambavyo vinaweza vikatusaidia ni tunaweza kupata x-ray, au MRI, lakini pia kama haipo hivyo, kuna namna tunavyompima sisi ili kujua namna ya kuweza kumtibu. Na nzuri zaidi sana mtu anapokuja katika vituo vyetu, hasa wale ambao wana matatizo ya mifupa, kuna namna tunampima, tunaona namna gani na anapona kwa muda gani. Kuna wanapona kwa wiki 2, kuna wanayepona kwa wiki 3, kwa wiki 4, kwa wiki 5, kwa wiki 6, kwa wiki 7, kwa wiki 8, kwa wiki 9 kuendelea. Kwa hiyo inategemea na ukubwa ambao anatibiwa uliokuwa nao mgonjwa ya tatizo lile utakalokuwa nalo, na ndivyo utakavyoweza kutibiwa. Na tutakwambia kama ni muda wa wiki 2 tutakwambia, na gharama hapo ndipo utakapoambiwa. Na kwa sababu tiba yetu sisi tunatumia dawa za asili, ni rahisi sana kwa kupona mtu, na ukipona ni moja kwa moja, haiwezi karudia tena. Kwa hiyo ni mshauri na msikilizaji na mtazamaji kwamba unapokuja katika kituo chetu ya GN Ebeneza tunatibu watu wenye shida ya mifupa tu. Kwa hiyo ukija na matatizo mengine sisi tunakurudisha, kwa sababu hatujui tiba nyingine isipokuwa tiba ya mifupa. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wamesumbuka kwa muda mrefu kiasi kwamba kuna mtu mwingine anasema mgongo unauma, viungo vyote vinauma. Hiyo inatokana na tatizo la mgongo. Kuna mtu mwingine anasema nyonga zinauma, yani hivyo. Kwa hiyo haya yote yanatokana na tatizo la mifupa. Kwa sababu asilimia kubwa ya tiba tulizonazo hizi za kisasa, za tuseme za kitaalamu zaidi za kizungu, mara nyingi dawa tulizonazo sana za kutuliza maumivu tu. Hakuna dawa za kuponya. Na ni washauri tu, lakini dawa zetu ukipona, ukishatibiwa umepona na hairudii tena. Kwa hiyo ni washauri wale ambao wanafuatilia na kuweza kupenda kuja kupata ushauri, tunatoa bure. Ya, tunatoa bure, na ukipenda utaelewa zaidi juu ya matibabu yetu jinsi yanavyokwenda. Ya, kwa hiyo ni washauri kwamba niwakaribishe tu kwamba tuna vituo nani Dar es Salaam kiko maeneo ya Kongo, na Kongowe ya, na kwa Arusha kiko maeneo ya Kimandolo Arusha. Tupo maeneo ya Sheli kubwa tu pale, tuna jengo kubwa ambalo liko pale tumepanga pale kwa ajili ya matibabu iliyoko supermarket. Kwa hiyo ukifika pale Sheli ukauliza kwa Dr. Mifupa, Dr. Gwahula, utamkuta pale. Na Dodoma tuko maeneo ya stendi kuu ya 88, kuna jengo kubwa limeandikwa Digiini, ndiko tu. Wewe ukija pale huduma yetu utaipata na utapona na haitarudia tena.
Sawa, umezungumza kuhusiana na wale ambao pengine wanakumbana na maumivu na pengine mtu anameza tu dawa za maumivu anatulia. Inawezaje kujua kama mimi nina shida ya mifupa ikiwa sijakutana na hiyo changamoto kubwa ya kusema kwamba niende hospitali nikafanye vipimo nijue nina hilo tatizo? Mtu niko nyumbani naendelea na shughuli zangu, pengine ninaweza kujiona nina dalili gani ambazo zinaweza zikawa zinaashiria kwamba nina changamoto ya mifupa?
Ya, asante sana mtangazaji. Yaani kujua kwamba una tatizo hilo inategemeana na jinsi ambavyo unajisikia. Unajua jinsi unavyoishi, lazima utaujua mwili. Ya, kama una changamoto ya mifupa wakati mwingine unaweza ukashindwa hata kwenda kuchuchumaa, unashindwa kwa sababu unajua tatizo la nini? La magoti. Lakini pia utakuwa unasikia maumivu makali ya mgongo, nyonga zinauma, wakati mwingine unatembea unashindwa. Kwa hivyo vyote ni viashiria vya kujua kwamba bado una changamoto ya nini? Ya mifupa. Ya. Kwa hiyo ndio nasisitiza tu kwamba GN Ebeneza Clinic inatoa huduma hiyo wala bila shida kabisa, na unapona na tatizo hili tena.
Sawa, kuna mwingine inawezekana anajiuliza muda huu uhalali wa GN Ebeneza Clinic, kwa sababu mtu anaweza akasema sawa, wanatumia tunafanya matibabu kwa kutumia mitishamba. Nitajuaje kama ile sio sumu au wanathibitisha vipi kwamba hii si sumu? Pengine kuna uthibitisho wote kutoka mamlaka za kiserikali?
Ya, vibali tunavyo vizuri, na hata kwa mkemia mkuu nimetoka tayari na vyote viko kamili kabisa. Ya, kwa hiyo mtu asiwe na shaka kuhusiana na tiba hii. Vibali vya mkemia mkuu wa serikali tunavyo.
Dawa zinaweza zikatumika kwa binadamu, Asante mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM unatufuatilia kupitia kipindi hiki maalumu.
matumizi ya binadamu.
Leo tuko na Daktari Gwahula ambaye ni mtaalamu wa tiba ya mifupa, mifupa iliyovunjika na mifupa ambayo inauma haijavunjika lakini inakusumbua. Basi hapa tunasema kama ni tunasema upele umepata mkunaji, eh? Daktari Gwahula kwa hapa Dodoma wanapatikana stendi ya mkoa 88, lakini pia wanapatikana mkoani Arusha, jijini Arusha, lakini pia usisahau jijini Dar es Salaam. Kwa wewe ambaye ni mkazi wa maeneo hayo, si mbaya ukifika maeneo hayo kupatiwa matibabu. Yawezekana si wewe, jirani yako, rafiki yako, basi mjulishe habari hii njema ya matibabu ya tiba ya mifupa ili aweze kupata huduma hiyo. Pengine labda kabla hatujafika ukingoni mwa kipindi chetu, tuna dakika chache zimesalia. Ninatamani tumjuze msikilizaji lakini pia mtazamaji anayetufuatilia.
Kwa yule ambaye hawezi kufika, pengine kabla hajafika anatamani kuwasiliana na wewe, anaweza kuwasiliana na wewe kwa njia gani?
Asante sana. Anaweza tukawasiliana kwa namba ya Tigo na 0713 28 56 17. Nirudie tena 0713 28 56 17, lakini pia 0688 71 30 41 39.
Sawa, hiyo ndio namna ya kumpata Daktari Gwahula kwa wewe ambaye uko nje ya Dodoma, nje ya Dar es Salaam, nje ya Arusha, lakini unatamani kupatiwa matibabu hayo, basi unaweza ukafika na kupatiwa matibabu hayo. Kabla hatujahitimisha kipindi chetu, natamani pia uzungumze na wale ambao pengine wana ndugu jamaa na marafiki ambao wameshakutana na changamoto kama hiyo, na yawezekana wameshafanya utaratibu wa matibabu. Labda ulisema inawawia vigumu kumpatia matibabu mtu ambaye pengine ameshachelewa, lakini kuna matumaini yoyote pengine akija kwa Daktari Gwahula, hata kama amechelewa, pengine alichelewa kutokana na sababu za hapa na pale, akapata unafuu huko?
Ukishachelewa imechelewa. Ya, make ndio maana naelekeza kwamba ni vizuri unapopata changamoto kama hiyo uje mapema, kwa sababu ulishaunga vibaya, nitawezaje kuuvunja ili uweke vizuri? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana nashauri sana uwahi mapema ili kusudi ile mifupa tuipangilie vizuri, na utakapoipangilia vizuri kakaa mfupa kakaa sehemu yake, ndio vyepesi kwa kuunga haraka, kwa sababu mtu aliyevunjika huwa haichukui sana miezi, wiki 6 nimemaliza. Ikizidi sana wiki 8, lakini wiki 6 mtu anaanza kufanya mazoezi. Lakini sasa unapoiweka tofauti, mifupa ikapishana ikawa kama hivi, inakuwa ni ngumu, na ndio maana unakuta kwamba mtu anaunga kwa muda wa miezi 8, mwaka, miaka 3 hajaunga. Kwa hiyo ni changamoto ya kutoweka mifupa vizuri. Kwa hiyo unapoweka vizuri mifupa, unapoiunga inakuwa ni rahisi. Alafu pia ngoja nizungumze kitu kingine. Unapoiweka mifupa isipokaribiana ikagusana, kuna uwezekano mkubwa pale katikati ya ufa pakiingia nyama mtu aweza kaunga. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anachukua miaka 2 hajaunga, miaka 3, yani mpaka zile nyama ziondolewe, mfupa na mfupa vigusane, ndipo mtu anaweza kaunga. Kwa hiyo mimi hiyo changamoto ndio sipendi mtu achelewe, kwa sababu changamoto hiyo inaweza kaniharibia kazi. Ndio maana napenda mtu aje kabla hajamaliza muda mrefu. Ya, amemaliza ikichelewa sana miezi 2. Akichelewa sana na uwezo wa kuweza kuiweka vizuri. Lakini inapozidi miezi 3, uwezekano wa kula kwenye mfupa, katikati ya mfupa na mfupa pameshaingia nyama. Kwa hiyo uwezekano wa kuunga utakuwa ni mgumu. Kwa sababu ni sawa mtu anaunga nondo, alafu umeweka katikati ya mfupa, nani katikati ya nondo umeweka karatasi, huwezi kaunga. Kwa hiyo ni vizuri uje mifupa ile tuiweke vizuri. Baada ya kuweka vizuri, inapogusana ndipo urahisi wa kuunga inakuwa haraka. Kwa hiyo inapochelewa, ndio maana naikataa kazi hiyo. Sitaki kuleta vitu vya udanganyifu kwenye nini? Kwenye kazi yangu. Yeah.
Tunazungumzia taaluma sasa, tunasema tunaingia kwenye taaluma yako, maana kwa sababu pia mtu akichelewa maana yake pia amekukwamisha wewe kufanikisha kile ambacho ni kazi yako. Na mwisho wa siku mtu atasema daktari fulani tapeli hakunitibu, lakini kumbe uchelewaji ni wa kwake mwenyewe. Kwenye matibabu hayo pengine utuelezee kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo mpaka sasa ambayo imekuwa ni kama endelevu kwa watu wengi, imejitokeza sana hasa kwenye matibabu ya mifupa kwa wale waliovunjika, lakini pia turudi kwa wale ambao hawajavunjika lakini wana changamoto hiyo ya maumivu ya mifupa.
Kimsingi changamoto hazikosi. Changamoto ni pale ambapo napomwelekeza mtu, nimeweka hivi mfupa usikanyage, yeye anaanza kujaribia kufanya nini? Kukanyaga kabla ule muda haujafanya nini? Haujafika. Kwa hiyo kuna mtu mwingine unamwambia kwamba bwana, inatakiwa huu mguu uwe wakati wa kulala unausimamisha kinamna fulani hivi, hafanyi kitu. Yaani kule kutofuata maelekezo ya daktari huwa inaleta changamoto. Kwa kiasi kwamba mtu unaweza kaja ameshaweka amekanyaga kabla ya muda wake, ile mifupa inapanguka tena. Sasa inapopanguka tena inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo alafu mtu mwingine yani anapokuwa hasikii maumivu anaanza kujaribishia tena, aone kama vile amepona. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini pia kwa watu ambao hawakuvunjika, changamoto ni mahudhurio. Unapohudhuria vizuri, kwa sababu kliniki yetu inapaswa kila siku nakuja kliniki. Kila siku napaswa kuja kliniki, japo hajalishi ni muda gani. Kwa hiyo napaswa uje kwa wakati ambao unatakiwa. Kuna wakati mwingine mtu ameshaanza kliniki, tayari anapata safari anaondoka.
Sasa akishapata safari tena anaondoka, ina maana anaturudisha nyuma tena. Kwa hiyo inatuchelewesha katika hali ya matibabu kuweza mtu kupata kupona haraka. Kwa hiyo unakuta kwamba anachukua muda mrefu. Baada ya kwamba ameambiwa kwamba anatibiwa kwa wiki 6, tayari unashangaa ametibiwa kwa wiki 8, 9 hivyo. Kwa hiyo katika kuchelewesha huko kunatuletea changamoto katika matibabu yetu.
Hivi mgonjwa anapataje nguvu ya kuondoka anaenda safarini na ana maumivu? Au ni kazi?
Ya, kuna wakati mwingine ni sehemu ya kazi, na ndio maana huwa naelekeza hata kwa wale watumishi wapate muda mzuri wa kuweza kuomba ruhusa ili kusudi waenze matibabu. Matibabu yetu ni ukihudhuria vizuri unapona haraka kwa wepesi, lakini unapochelewesha tena huduma inazidi kuwa. Lakini pia kuna watu wengine wanachelewa kutokana na kipato. Anaona kwamba hajaweka mambo yake vizuri, basi nakuta anachelewa, lakini tunaenda nayo kutokana na jinsi ambavyo anavyokuja kutuletea changamoto yake, basi tunamsikiliza.
Sawa, kwa kuhitimisha basi, tumkumbushe msikilizaji GN Ebenezer Clinic wanapatikana wapi, maeneo gani? Lakini pia utukumbushe matibabu ambayo unayatoa ni ya nini na nini, alafu tuhitimishe kipindi chetu kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni wazi kwamba sisi vituo vyetu viko Dar es Salaam, maeneo ya Twangoma, Kongowe, kwenye kituo kimoja kinaitwa kwa Ustazi, na Arusha tuko maeneo ya Kimandolu, tuko karibu na sheli moja inaitwa tuko Arusha maeneo ya Kimandolu. Ukifika pale kuna bango kubwa ambalo linaelekeza palipo na kituo. Na kwa nane nane, Dodoma tuko maeneo ya stendi kuu ya nane nane, ndipo tunapatikana hapo. Na zaidi sana tunatibu wenye shida ya mifupa tu. Ukija na magonjwa mengine tunakurudisha. Ya tunatibu wale ambao wamevunjika mifupa na ambao hawajavunjika mifupa ila wana maumivu ya mgongo, nyonga, magoti na kiuno. Ndivyo tunatibu magonjwa hayo tu. Utakapokuja na changamoto nyingine kwa kweli hatutakupokea.
Asante msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital kunako YouTube. Ni Daktari Gwahula kutoka GN Ebenezer Clinic inayopatikana jijini Dodoma, lakini pia jijini Arusha na jijini Dar es Salaam, ambaye basi anashughulika na wanashughulika hasa na kutibu changamoto ya mifupa iliyovunjika, lakini pia kwa mifupa ambayo inauma, kama ambavyo amefafanua kwa uzuri kabisa ya kwamba unapata matibabu kwa wale ambao una changamoto ya nyonga, magoti, kiuno na mgongo kwa kutumia tiba asili. Usiwe na shaka ya kwamba pengine dawa zake hizi zina uhalali gani. Ametueleza kwa uzuri ya kwamba mpaka kwa mkemia mkuu wa serikali imethibitishwa ya kwamba zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Usiwe na shaka, fika GN Ebenezer Clinic upate matibabu hayo ili basi uweze kuendelea na shughuli nyingine za kujitafutia riziki na maisha mengine ya kawaida yaweze kuendelea. Nikushukuru ambaye umetufuatilia kupitia kipindi hiki maalum kwa siku njema ya leo. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya Daktari Gwahula kutoka GN Ebenezer Clinic, mimi ni Rose James Kipeleka na hii ni Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Uwe na usiku mwema.